Naibu Waziri Sillo amewatembelea majeruhi katika hospitali ya rufaa mkoani Manyara kufuatia ajali ya basi dogo aina ya Coaster iliyokuwa imebeba wanafunzi 33, na hapa anasema.
Ambako ni mpakani mwa wilaya ya Babati na wilaya ya Hanang', ajali ambayo ilihusisha wanafunzi wa shule ya sekondari Endasak wakielekea Arusha, ambako gari lililokuwa wamepanda liligongana uso kwa uso na lori na kusababisha vifo vya watu wanne, wanafunzi watatu pamoja na dereva wa hiyo Coaster. Lakini pia hapa hospitali imeshuhudia majeruhi takriban 30 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Manyara. Na kati ya wagonjwa walioko hapa, wagonjwa wanne wako ICU kwa maana uangalizi maalum, lakini wengine wako kwenye wodi za kawaida, na kwa jumla wengi wanaendelea vizuri. Nadhani baada ya kupata huduma za awali wataruhusiwa kurejea nyumbani, na wengine wataendelea matibabu, na kadri wanapata nafuu basi watarejea manyumbani. Sasa baada ya kuona jambo hili,
Na hapa akatoa wito kwa madereva.
niendelee kusisitiza kutoa wito kwa madereva wote kuzingatia sheria za usalama barabarani, kuzingatia kuendesha gari kwa umakini, na ajali zimekuwa chanzo cha kusababisha kugharimu maisha ya Watanzania wengi. Niombe tutoe wito madereva, watumiaji wa barabara kwa ujumla wetu, tuhakikishe kwamba tunazingatia alama za barabarani, lakini tuendeshe kwa tahadhari. Tuendeshe kwa tahadhari kuhakikisha kwamba tunaepusha ajali ambazo sio za lazima kutokea katika maeneo yetu. Kwa hilo ni kubwa ambalo napenda kusisitiza, na juzi kwa wiki nenda kwa usalama na bado ilizia jana, tuendelee kutoa wito kwa madereva wetu, wale ambao hawana leseni wasiruhusiwe, hawataruhusiwa kuendesha vyombo vya moto. Lakini nisisitize kwamba na watumiaji wengine wa barabara pia watumie barabara vizuri. Narudia kusisitiza kuendesha gari kwa umakini, kuendesha magari kwa kuzingatia alama za barabarani, lakini kuhakikisha kwamba watu waliobeba ni wananchi ambao wanataka kuishi waendelee kuwa salama. Kwa hiyo tutumie barabara vizuri.
Ni wanafunzi wa shule ya sekondari Endaseki waliokuwa wameanza safari yao ya kurudi majumbani kwao baada ya kufunga shule. Walipofika eneo la Gajal wilayani Babati, ndipo ajali hiyo ilipotokea na kupelekea kuwa wanafunzi watatu pamoja na dereva wao, huku 30 wakiwa majeruhi. Kutoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi.
Asante kwa kuitazama OTV.